Mwashetani ni mbunge wa Lungalunga. Karibu.
Asante Mheshimiwa Owen, lakini mimi imani yangu ni kuwa hata huko peponi nitakuwepo. Sema hii siasa inatutatiza sana kwa sababu wengi wanasiasa wako matatani, lakini Mwenyezi Mungu atatuongoza. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais pamoja na watu wa Kilifi, salamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Wakilifi hoye! Wakilifi hoye! Mimi yangu ni mawili peke yake. Sisi wa Pwani tumekuwa tukipiga siasa ushabiki ya vyama sana, lakini namna vile ambavyo mambo yamebadilika kutoka kabla 2013, kwa sababu naibu wa rais, vile unavyotembea ni tofauti ya siasa iliyokuwa ikipigwa baada ya 2013. Siasa ya zamani ilikuwa watu wanangojea, tukishawachagua wanakwenda wanangojea siku za mwisho, bado miezi 7, miezi 8, wanakuja kutapeli kifikra. Lakini umekuwa na sisi ng'ato ging'ato kutoka nilipochaguliwa mjumbe pamoja na huyu Mama Aisha, umekwenda sambamba na sisi kutusaidia kwa kila njia. Safari hii hawa wananchi na sisi naibu wa rais tuko macho. Na pasta amekuwa hapa akasema ati tukipigiwa kura anaogopa sitaibiwa, hizi za kuangusha BBI. Ule wembe uliotokea Msambweni, full deep state ilikuweko na tuliwanyosha. Nikimaanisha nyinyi wananchi, BBI tayari tumeikataa na ikienda tutaisukuma iende kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo tutakaa macho, zile kura zitakazopigwa zitahesabiwa na tutajua kama imeanguka haikuanguka. Kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi kule Lungalunga tumezika vijana wengi kwa sababu wameshindwa kufika masipitali. Wakifika masipitali wanaambiwa masipitali yamefungwa, na akifungwa ni kumaanisha kila mja anayekwenda pale hana pesa ya kwenda kwenye private hospital. Wanakufa, na wakifa, Mheshimiwa Naibu Rais, ni matatizo kwa sababu youthful numbers are decreasing day by day. Na sisi tunaangalia serikali inasema priority ni BBI. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, haya ni masikitiko. Nikimalizia Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi uchumi wetu mkubwa ni bahari. Bishop aliyekuwa hapa amesema tunataka mkataba tukae. Mkataba huu tukikaa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunataka operesheni zote zile za makasha ndani ya pwani ziregee hapa pwani. Vijana wetu wamekosa ajira, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tulipokwenda tupiga siasa 2017 tuliahidi watu wa Kwale kuwa ile Shimoni Port itajengwa. Na kweli tulipoingia 2017 ikawekwa 2 billion. Ile 2 billion, Mheshimiwa Naibu wa Rais, baada ya handshake palipoingia yule ndovu katika chama chetu cha Jubilee ikatatiza mambo yote. 2 billion ilitolewa ambayo ilikuwa ifai wa pwani kujenga Shimoni Port, ikapelekwa Kisumu kwenda kujenga Kisumu Port. Hayo ni madhalimu ya aina gani? Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Rais, fasting, na sisi tuko na imani, mapasta wako hapa, mashekhe wako hapa, na wananchi wanaona kinaga ubaga katika wale wanaotaka urais. Jamani, wote mwajua. Wakati wa rais wa kutaka urais watachaguliwa, watakuwa wawili kwenye race. Katika wawili hawa kwenye race, Ruto tayari tunamjua, tunamtambua. Kwa hivyo 2022 naibu wa rais utakuwa rais. Ile operation port yetu iregee pale pale. Alafu nikimalizia, jamani, Wakilifi, huyu Aisha Jumwa msimuite mama, muiteni kiongozi, kwa sababu Kenya nzima inamtambua. Hata kule kwangu mimi nitapigia ugavana, lakini nitamuita anipigie debo kwa sababu mama anamshangilia sana. Ni kweli si kweli? Hata huyu ndugu yangu huyu Mheshimiwa Owen Baya, hichi ni chuma kileeni. Ngoja. Huyu ni chuma mleeni kwa sababu mulimpa nafasi mara ya kwanza, na yeye tunamuomba apige mara ya pili. Aisha Jumwa akimaliza 10 na yeye apatiwe 10 ya ugavana. Si ni hapa?
Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Aya, asanteni sana viongozi wenzangu. Mimi nataka niongee maneno mawili ili alafu nimpishe naibu wa rais.